Hali ya jiji la Nairobi imekuwa na sura ya tofauti ikilinganishwa na siku za kawaida. Watu wengi wamesitisha shughuli zao na kujipa likizo ya muda kutokana na ujio wa Rais Barack Obama.
Kwenye ziara rais wa Marekani, dunia nzima husimama kwa muda. Hili linajidhihirisha leo katikati ya jiji la Nairobi, jiji kubwa la kibiashara Afrika Mashariki na Kati. Katika hali ya kawaida ni jiji ambalo lina msongamano mkubwa wa watu, kila mmoja akiwa katika harakati za kijamii na kiuchumi. Lakini leo mambo ni tofauti. Baadhi ya barabara muhimu hasa za kuelekea katikati ya jiji zimefungwa kwa muda. Pembezoni mwa jiji la Nairobi shughuli zinaendelea japo kwa kasi ndogo, huku wengine wakifurahia ile methali ya mgeni aje mwenyeji apone.
Kwa majina naitwa Ruth Njoki, na mimi ni mfanyi biashara. Kuja kwa Obama kumenisaidia sana kwa sababu kutainua biashara yangu. Hata naomba akuje tena na tena kila mwaka. Akikuja biashara itakuwa poa. It is a golden opportunity for each and every person who is business or minded. Mi huwa nauza zile vitu zinaenda at the moment. Leo iko sawa na Sunday itakuwa sawa zaidi. Wanabeba zote mbili mbili. Wanasema hawezi nunua USA wakose kununua Kenya.
Rais Barack Obama yuko Nairobi nchini Kenya, na moja ya ratiba zake mchana wa leo ilikuwa ni kufungua kongamano la sita la kimataifa la ujasiriamali. Lakini je, kongamano hili lina maana gani kwa wajasiriamali wa ndani?
Hakuna mtu alipita hapa akasema Obama atakuja. Who will represent Ngong Road Jua Kali people to that meeting? Hakuna. Sisi tunasikia tu Obama anakuja, barabara zimefungwa, nini imefungwa, hatuwezi fanya chochote. Juu hiyo ni mambo ya watu wa juu, wale wameshipa tayari. Ningefurahi kusikia ya kwamba kama watu tuseme, kama hata Obama akisema tu American Embassy isiwahi nunua furniture kutoka nje, inunue kutoka Kenya na inunue kutoka kwa watu wa jua kali, wale watu wa chini. Kama watu wa hapa, tuseme mtu anataka kununua furniture, afadhali akuja anunue furniture yenye iko local manufactured, kwa sababu akinunua kama kwangu mimi bado niko na yeye. Ni rahisi sana kama iko na shida niende nimtengeneze, lakini umetoa kiti Malaysia, utaita fundi kutoka Malaysia akuje tena akurekebishie. Sasa utakuwa umelipa vitu mara mbili ama tatu.
Bwana Francis Odhiambo amekuwa kivutio kikubwa katika viunga mbalimbali vya jiji hili la Nairobi, akiwa amevalia nguo zilizotengenezwa kwa mti wa mgomba na begi lake dogo vilivyonakshiwa kwa bendera ya taifa la Marekani. Watu wakimshangaa na wengine wakijaribu kupiga naye picha ama kumpiga picha. Nami nilikuwa miongoni mwa watu waliobahatika kukutana naye na kuongea naye mawili matatu. Kwa muda gani kutengeneza hii nguo ambayo ulivaa?
Miezi 6.
Na miezi 6 hiyo wakati ukitengeneza ulikuwa unajua kwamba Rais Obama atakuja hapa?
Ndio nilikuwa najua kwa sababu nilirudi nyuma nikaangalia historia, nikaangalia mpaka mbali, hata ndani ukiangalia utapata ako huku ndani. Naweza kufungulia ndani uweze kuona.
Nani alikuambia kwamba Rais Obama atakuja sasa ili uweze kuvaa nguo hii?
Nilijua kwanza kitambo. Na mimi napenda art. Art lazima ukuwe unique, lazima ukuwe mtu tofauti na wengine.
Na hili sanduku lako dogo umelitengeneza kwa muda gani?
Zote pamoja na nguo zinichukua miezi 6.
Miezi 6. Na unajisikiaje sasa ukipita mitaani watu wakiwa wengi hivyo wanakuangalia, wanakufurahia na vitu vya aina hiyo?
Nafurahia kwa sababu mimi ni msanii na napenda kitamaduni, na ningependa sana kama kuna mdhamini mali yoyote anaweza kunidhamini ili niweze kuendeleza talanta yangu.
Ungependa Rais Barack Obama akuone ukiwa kwenye mavazi haya?
Kama ataniona ni sawa, kama ataniona ni sawa, Mungu pia ataniona, iko sawa. Yeah.
Nini ambacho ungependa kumwambia kama ungebahatika kumuona?
Mimi kama ningebahatika kuona Obama ningemwambia sisi hatutambui historia ya ushoga. Hiyo ushoga hatutaki kwa sababu sisi tunaenda na mila na kitamaduni. Hakuna desturi inasema watu wanaume waoane wanaume kwa wanaume.
Unadhani anakuja kufanya nini hapa nchini Kenya?
Anakuja mambo ya entrepreneurship. Kuangazia maneno ya entrepreneurship na maneno zingine kama ya kijamii.
Tufungulie huko ndani tuone kuna nini.
Sasa huyu ni nani na huyu ni nani?
Huyu ni Tom Mboya na huyu ni Obama Junior.
Kwa hivyo umeziweka hapo kwa maana halisi.
Kwa maana halisi, kwa sababu napenda kitamaduni na historia pia ukienda.
Naam, ni Bwana Odhiambo huyo ambaye alikuwa akikatiza kwenye viunga vya jiji la Nairobi kutwa nzima akiwa na begi lake mkononi, anaenda hivi na vile akiongea na wawili watatu na akipiga picha na wawili watatu pia kuhakikisha kwamba mambo yake yanaenda vizuri. Na sasa kutoka hapa jijini Nairobi sina la ziada, ni kurejeshe Dar es Salaam kwake Nurdin Suleiman kuendelea na matangazo haya. Nurdin.
Naam, tukushukuru sana Fatma Almas Nyangasa, na tukuache tuendelee kujiandaa kwa ajili ya kibarua cha kesho kwa ajili ya Rais Obama atakapokuwa pale Moi Kasarani kuzungumza.